Kenya imepokea shehena ya kwanza ya chanjo ya korona aina ya Sinopherm kutoka Uchina.
Shehena hiyo ya dozi 200,000 ni kati ya dozi milioni 2 zilizoahidiwa Kenya.
Namna kama anavyoripoti Ben Kirui, Kenya iko mbioni kutimiza lengo la kutoa chanjo kwa zaidi ya Wakenya milioni 10 kufikia mwishoni mwa mwaka huu.
Siku moja baada ya Kenya kupokea chanjo aina ya Pfizer kutoka Marekani, ndege nyingine iliwasili ikiwa imebeba shehena ya chanjo tofauti. Ndege hii ikitua mwendo wa saa 1 asubuhi ikiwa imebeba shehena ya chanjo aina ya Sinopherm kutoka nchini Uchina, dozi 200,000 zilizofika zikiwa kati ya dozi milioni 2 zinazotarajiwa nchini kutoka taifa hilo la Uchina.
Vaccines we are receiving today are a true testament of the cordial relations that exist between our two countries, that is Kenya and China.
Ni aina ya tano ya chanjo kuwasili nchini baada ya AstraZeneca, Moderna, Johnson and Johnson na ile ya Pfizer.
I'm sure that there are a lot of questions regarding this vaccine. Let me state from the very onset and assure you and assure every Kenyan that the Sinopharm vaccine is a safe vaccine.
Kufikia sasa Kenya imepokea zaidi ya dozi milioni 6.5 zikiwa ni pamoja na milioni 1.76 za Moderna, milioni 3.2 za AstraZeneca, 141,600 za Johnson and Johnson, 795,600 za Pfizer na 200,000 za Sinopharm. Huku chanjo zikiendelea kuwasili nchini, idadi ya Wakenya wanaoendelea kupokea chanjo pia inaongezeka. Hadi sasa zaidi ya Wakenya milioni 3 wamepokea chanjo kote nchini, milioni 2.48 kati yao wamepokea dozi ya kwanza, huku 857,350 wakiwa wamepewa chanjo kamili.
Leo vile wameleta hapa karibu ndugu, nikaamua nikuje nipewe vaksini yangu ya kwanza. Nimedungwa Moderna.
We are looking forward to a country that is reopened, an economy that is growing. So when we have our people vaccinated, we will be in a position to grow our economy.
Na tafadhali serikali, mbona msiende Ijumaa mnakwenda kwa misikiti, Jumapili mbona tusiende kwa makanisa? Unakuwa na mobile vaccination center kwa makanisa siku ya Jumapili, baada ya watu kutoka kanisani wanachanjwa hapo hivyo.
Kwenye takwimu za hivi punde za msambao wa corona, watu 515 zaidi wameambukizwa virusi kutoka sampli 7,981, hiyo ikiwa sawa na asilimia 6.5. Wagonjwa 18 wa COVID-19 wameaga dunia na kufikisha idadi ya jumla ya waliofariki kutokana na corona kuwa 4,980. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.